Kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika maisha ya uhalisia kuhusu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hapa tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri. Huyu si mwingine ni Toida Magoyo. Nitazungumza naye kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Mbarikiwa Mwakipesile amehukumiwa miaka 3 na siku 14. Katika hili, mtumishi wa Mungu, una lipi la kuzungumza?
Kwanza kabisa napenda niseme nampa pole Mwakipesile pamoja na kanisa lake kwa ujumla, kikosi kazi. Nawapa pole pamoja na mke wake na familia yake yote kwa ujumla. Lakini mi napenda nimtie moyo kule kule aliko. Unajua kanisa sio lazima uwe na jengo kama hivi, sawa eh? Kanisa ni popote. Na kwa sababu kanisa ni popote, Mungu ameamua amchague sasa aende akatumike kule gerezani. Kwa sababu asilimia kubwa sijai kusikia kwamba kuna wachungaji wanaenda gerezani kuwahubiria watu kule, watu waliofungwa. Kwa hivyo na imani Mungu ameamua kumchukua Mwakipesile ili aende akawahubirie watu kule habari njema ili wamjue Yesu walioko gerezani. Yes.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Mbarikiwa huenda haikuwa sawa kupelekwa kule kwa sasa hivi.
Inaweza ikawa haikuwa sawa au ilikuwa sawa. Unajua njia za Mungu ni nyingi na hazichunguziki. Kwa hivyo Mungu angemchaguaje mtu ili aende gerezani akawahubirie watu habari njema? Kwa hivyo njia ambayo ameamua kumtumia Mungu ni hiyo. Sisi tunaona amehukumiwa, lakini tukienda kiroho, Mungu ni makusudi ya Mungu Mwakipesile aende kule akaitangaze injili kule gerezani.
Amina. Lakini pia nimeona kuna waimbaji wengi na wachungaji wanamponda sana Mwakipesile kwamba imekuwa ni haki kufanyiwa vile ambavyo amefanyiwa. Katika hili labda unazungumzaje kwamba wako sawa wachungaji, manabii hivyo kumpondea ama haiko sawa kwa upande wako?
Kwa wale wanaompondea, siwezi nikajua, lakini kwa namna moja au nyingine mimi naweza nikasema Mwakipesile yuko sahihi, yuko sawa kwa asilimia kubwa ya vile vitu ambavyo navifuatilia, ambavyo yeye anavizungumza, anavyovihubiri, yuko sawa. Kwa hiyo ukiona mtu anamkandia, anaona yuko sawa, sijui akafungwa akafanya nini, wanamwongelea maneno mabaya, ni kwamba hawa na wenyewe ni wakosaji. Labda na wao alishawahi kuwalopokea, alishawahi kuwakosoa. Na siku zote unajua mtu hataki kuambiwa ukweli, eh? Asilimia kubwa watu hawataki kuambiwa ukweli, wanapenda uwapakepake mafuta, yani wadanganye danganye. Sasa kwa sababu yeye ni mtu wa kusema ukweli, wanaomhukumu leo ni kwa sababu alishawahi kuwakosoa kwa yale mabaya wanaoyafanya.
Lakini pia kitu ambacho ameshtakiwa nacho ni kwamba anaendesha huduma bila kibali. Unadhani adhabu pekee ambayo itakiwa kupewa ni hii ambayo amepewa sasa hivi, lakini pia ukiwa kama mtumishi, ni sahihi kweli kwa mchungaji kuendesha kanisa bila kibali?
Narudi pale pale nimesema kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Ilikuwa ni mpango wa Mungu Mwakipesile aende jela kwa ajili ya kwenda kuwahubiria watu habari njema. Kwa hivyo hiyo issue ya kusema alikuwa ana kanisa ambalo halina kibali ni kama kasababu tu kametokea. Kwa sababu kwanza kulikuwa kuna tulivyomsikiliza yule wakili anadai kwamba kulikuwa kuna vitu viwili alitakiwa achague yeye, kutoa fine au kwenda jela. Lakini neno fine hawakutamka moja kwa moja, wakasema anatakiwa aende jela miaka 3.
Faini litamkwe.
Haikutamkwa fine. Lakini kulitakiwa kuwe na faini, mtu akishindwa kulipa faini ndipo anaweza kwenda jela, au kwa vyote viwili alipe faini na kwenda jela. Sasa faini haikutamkwa moja kwa moja, wakasema anatakiwa aende jela. Hivyo ni mpango wa Mungu aende kule akaihubiri injili basi, na sio kingine.
Okay. Lakini pia tumeona siku chache nyuma bwana Mbarikiwa alikuwa akiongea kauli mbaya kuhusu watumishi wengine kama vile baba Mwalimu Mwakasege, Abiudi Misholi, kwamba anafundisha mafundisho ya kishetani. Hivyo sasa katika hili pia una kitu gani cha kuongea kwamba pia Mbarikiwa alikuwa sawa kuongea maneno haya kwa watumishi wa Mungu hasa ambao wamemtangulia kama akina Mwalimu Mwakasege?
Siwezi nikazungumzia sana hilo kwa sababu kwanza hizo clip mimi sikuzifuatilia, sikuziona, lakini pia
Lakini zipo
sawa, kwa mfano kama zipo, inawezekana aliongozwa na Mungu wa, kwani kuna mtu ambaye hakosei jamani?
kumwambia Mwakasege kwamba na mafundisho ya kishetani aliongozwa na Mungu.
Kila mtu anakosea, hakuna mtu asiyekosea. Kwa hiyo yamkini Mungu alimtuma amkosoe huyo Mwakasege kwa sababu Mwakasege naye ni mwanadamu. Yamkini Mungu alimtuma ili amkosoe Mwakasege kwa staili hiyo. Kwa hiyo siwezi mimi nikazungumzia kwa hilo, no comment.
Labda mimi nikuulize, ni halali kwamba watu wachungaji au watumishi wa Mungu kusemana madhabahuni kwamba fulani iko hivi, fulani iko vile, Kwa sababu sisi kazi yetu kubwa tumetumwa kuhubiri Injili, labda wachungaji wametumwa kuhubiri Injili, lakini sio kuwasema wenzao, na kila mtu kaitwa kadiri ya vile Mungu alivyopenda. Wewe unalizungumzaje hili swala?
Kusemana madhabahuni si sawa, na ukiona mtu anamsema mtumishi mwenzie madhabahuni kapungukiwa neno.
Si sawa. Sawa, mbona tuliona kuna clip moja Mwakipesile alikuwa akimchana live wa Abiudi Misholi, kamwambia Abiudi Misholi, wewe si ni mtu fulani. Kuna neno fulani alisema pale, kama ulifuatilia ile clip, wewe unachukuliaje? Labda unalisemeaje?
Mimi sikufuatilia, lakini kwa kawaida watumishi wa Mungu na imani huwa wanakuwa na vikao kama watumishi, labda wanakuwaga na vikao fulani kwamba kama mtu amekosea wanaweza wakajadili kule na nini vitu kama hivyo, na kama yeye hayupo labda kwenye vikundi hivyo, labda ndio maana naamua kuongelea hivyo madhabahuni. Na kama kuna vikundi hivyo na imani huwa tunakosoana kule kwenye hivyo vikundi. Kwa hiyo kuongelea madhabahuni si sawa, lakini ndio hivyo.
Sawa, pia kuna mafundisho fulani tulikuwa tumeyapata kwamba kama kuna mtu amekukosea unaweza kumfuata, yani indirect, so direct, yani kwa namna ya kuongea naye pembeni, lakini sio kumsema mtu public. Wewe unaonaje kwamba mtu anapotangaza public, labda kama nani Mbarikiwa anapokuwa anamsema Abiudi vile, unafikiri ni picha nzuri kwa jamii?
Sio picha nzuri kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu. Yamkini sasa hiyo katika kumfata mtu na kumwambia kosa lake, yamkini alimfata akakataa, kwa anaona ujumbe utamfikiaje, anaamua auongee vile madhabahuni.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana. Tulikuwa tuna dialogue kidogo na Toida Magoe hapa, tunashukuru. Endelea kufuatilia BELLA TV na Mikasa TV hapa hapa, usitoke. Ila usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Tuko pamoja sana.